Hamisa Mobetto bado anazidi kushambuliwa huko mtandaoni, na hii yote ni kutokana na ile posti yake ambayo siku za hivi karibuni ameiachia pale kwenye peji yake. Ni posti ambayo ukijaribu kuitafsiri kwa mapana zaidi ama kuifikiria, kuna kitu ambacho amekimaanisha hapo ambacho hakileti sura nzuri ama taswira nzuri kwa mashabiki ambao wanamfuatilia, kwa sababu moja ya kati ya sifa ambayo Hamisa Mobetto watu wengi sana wanamtambua nayo ni tabia ya kuchukua wanaume za watu, yaani kwamba ili yeye anufaike ni lazima waumize wanawake wenzie, kwa sababu unapomchukua mwanaume wa mtu ni kwamba tayari unakuwa umemchukua kutoka kwa mwanamke mwenzio, unaelewa, aidha ni kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Sasa watu wengi sana Hamisa Mobetto anamtafsiri hivyo kwa sababu asilimia kubwa ama wanaume kama watatu hivi wawili ambao Hamisa ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano tayari walikuwa na watu. Mfano Diamond Platnumz, ni kipindi ambacho Diamond yuko na Zari kwenye mahusiano ambayo yani ni very serious, na kipindi kile nakumbuka kabisa walikuwa na ujauzito wa nani, wa Nillan, kitu kama hiko, ndo akaja akawa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Lakini baadaye kuna yule alikuwa anaitwa nani, sijui Alexi, tulipata taarifa kwamba ni boyfriend wa nani, alikuwa anaitwa mwanadada sijui ni Tahia ama nani. Yaani mambo mengi sana yanayopita hapa kati, na hata huyu sponsor wa sasa hivi ambaye yuko naye Hamisa, wengi sana wanasema kwamba Hamisa yani ndo maana si mtu wa kuwaposti sana wanaume wake, ni mtu wa kuwaficha, kwa sababu siku zote huwezi ukafeel proud na mwanaume wa mtu, umposti pamoja. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Hamisa Mobetto ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimfikiria. Sasa mara tu baada ya Hamisa Mobetto kuposti huu ujumbe wake, watu wakasema la, kwa leo ndo umeamua kuzungumza ukweli sasa, ili kila mmoja aujue upande wako wa pili ama ajue sura tofauti ambayo uko nayo wewe. Kwa sababu hii caption namna ambavyo Hamisa Mobetto aliandika, unaona kabisa ni mtu ambaye kuna watu wengine huko ambao wanamuhitaji kisawasawa. Yaani ili mahusiano ya wengine ya dumu, yeye ablokiwe kwa sababu yupo yani yuko na life fulani vya kuwatamanisha zaidi wanaume za, na anajua kabisa kwamba hakuna mwanaume yote atakayemtazama alafu ataacha kumtamani na mambo mengine kama hayo. Yani ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa kwa kuandika kwamba sisi ndo wale inabidi tublokiwe ili mahusiano ya wengine yadumu. Yani kwamba anajua kabisa kwamba yani mimi mtu ambaye niko naye ama watu ambao nakuwa nao wanakuwa tayari na mahusiano yao. Kwa ili wasiendelee kuwa na mimi, wani block ili mradi wale watu wao waweze kupata chance na wao. Sijui unaelewa point yangu. Sasa huyu hapa alikuja hapa maana cha kubanga, kaja akaandika caption ndefu kweli kweli, akazungumzia kwa namna ambavyo Hamisa Mobetto anavyojitapa kwa sifa ya uhuni ama tabia mbaya ambazo yuko nazo. Sasa unasemaje kwamba yeye ni aina ya mwanamke ambaye ni lazima ablokiwe ili mahusiano ya wengine ya dumu, kwa maana kwamba yupo na watu ambao hao yani kazi yake yeye ni kuvunja tu mahusiano ya watu. Sasa ukitaka mwanaume asiendelee na wewe, basi akublock kabisa na mambo mengine kama hayo. Chakubanga aliandika hivi: kumbe, ili neno siwezi nikalisoma hapa. Anasema kumbe nao ni sifa na mniambii, yani kwamba hiyo tabia mbaya ama uhuni nayo ni sifa na mniambii. Kutokana na hii post yake hapa, anamaanisha kwamba Hamisa Mobetto ni kama alijitapa ama alijisifia fulani hivi. Yaani kabisa mtu unaenda public kujisifia ubingwa wa kuvunja mahusiano ya watu. Ushawahi kujiuliza ukishayavunja unapataga nini zaidi ya fedheha? Na kwa nini wakitembeaga na wewe wanakudharau, hawakuheshimu, wanakudhalilisha, wanakuacha? Muombe sana Mungu akupe akili, maana unatisha, unasikitisha kweli kweli. Kwa hiyo wakisha kulala, madem zao wakijua wanakublock, alafu unafurahi, wakati mpaka hapo ni kwamba wewe ndo hauhitajiki, ndio maana umeblokiwa. Yaani hulioni hilo tu, umetumiwa kama chombo cha starehe shoga bwana, kumwomba msamaha mpenzi wako, umeblokiwa. Utaishi hivyo hadi lini? Jitafakari, ubadilishe tabia. Sio kwamba wanakufata kwa sababu ni mzuri sana, wanakufata kwa sababu wanaambiana kuwa wewe mrahisi sana na unafanya chochote kwa ajili ya hela, na ndio maana wakimaliza haja zao wanakuacha na kurudi kwa wapenda nao. Kwa wapendao, unaona? Na ndio maana hakuna mwanaume wa maana anayetaka kudate na wewe ukaweka hadharani, maana unajua fika marafiki zake wamesha Piga shoga yangu, I mean, unajua marafiki zake wameshapiga. Shoga yangu badilika, kupenda kusifiwa uzuri ambao hauna ndo kuna kufanya unatumika kama bando la wiki. Wenzio kina Lulu wale pale wamebadilika, wameacha kuiba waume za watu na kuvunja mahusiano. Mungu kamletea mume tena bosi, muda wa kubadilika unao chuchunge, ila ukiendelea hivyo mpaka unafika miaka 35 utakuwa na watoto 7, hata 7, kila mtoto na baba yake. Huu ni sio sifa shoga, bana. Kwa hiyo ameandika hii caption kwa uchungu kabisa, huku akiona kwamba si vema, yani akiona kabisa kwamba hiki anachokifanya yeye Hamisa Mobetto si vizuri, kwa sababu anakuwa kama anajisifia ujinga fulani hivi ama tabia fulani hivi chafu chafu. Sasa unasemaje kwamba wewe ni hodari wa kuvunja mahusiano ya watu? Kwa nini una feel proud kwa kitu hiko? Na amezungumza hivi kwamba ili tu, ni watu ambao inabidi wablokiwe ili mahusiano ya wengine wadumu, ni pale yule mwanamke unaona anapotambua kwamba kuna mtu wewe una date naye huko pengine, unafahamu. Kwa wanawake wengi sana huwa wanatoa ile solution ya kwamba block huyo mtu. Kwa kitendo cha kublokiwa pale unakuwa una solve jambo lingine, huku mwanamke yule wa kwanza aweze kupata nafasi yake vizuri. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba watu ambao wana date nao mwisho wa siku, siku zote wanaambiwa za mwezi 40, inapogundulika mwanamke wake anapogundua kwamba wewe una date na mtu fulani mwingine, ugomvi ukianza, solution ni kublokiwa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hii sio, yani si kitu kizuri. Yani bara baada ya kuvunja mahusiano ya watu, ushawahi kujiuliza, bana unaoyavurugaga hayo ushawahi kupata kitu gani? Sababu hakuna, si kwamba umeolewa zaidi unaachiwa tu watoto na kadhalika. Kwa ni jambo ambalo watu wengi sana hawajaliafiki, ni jambo ambalo watu wengi sana wamemsema nalo Hamisa Mobetto na comment kama zote. Unaelewa? Mwingine akaandika hapa anasema alikuwaga anaandika hivi hivi mafumbo ya kujigamba enzi za Zari, ana mimba ya Nillan, kilichotokea baadaye kwake hana hamu hadi leo. Alafu kuna wapumbavu wanamuoneaga huruma huyu kwa anayofanyiwa nao. Anamaanisha kwamba hizi kujigamba gamba kipindi kile alikuwa anaandika hata alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa huenda kuna mtu anamlenga hapa, yani kuna mtu ambaye anamlenga huyu Hamisa Mobetto kutokana na ujumbe wake. Pengine kuna kijembe anakipiga kwa mwanamke mwenzake ambaye tayari ameshagundua kwamba Hamisa anatembea na mtu wake, na ndio maana huyu anazungumza kwa habari ya kwamba kipindi kile alivyokuwa na date na Diamond Platnumz, at the same time Zari yuko mjengoni na ana mimba ya Nillan, alikuwa anajigamba hivi hivi, na kilichokutokea ndo hivi hadi leo hii familia haimtambui, familia imemtenga, kujitapa kote kumeisha. Alafu kuna wale ambao wanamuonea huruma Hamisa Mobetto na kumwambia Hamisa, ipo siku Mungu atakuonekania. Kumbe siku zote wanasemaga malipo ni hapa hapa duniani. Mwingine akasema sijui huwa ana kasoro gani hadumugi kwenye mahusiano. Akajibu akamwambia shida sio kasoro, shida ni wanaume anawapataka kwenye mazingira ya kuumiza wanawake wenzie. Sasa utampostije mwanaume huyo jamani? Unajua kabisa umemchukua kwa mtu. Na maana si you post him ndo watu watagundua kwamba, ama yule mwenyewe mhusika atagundua kwamba aha. Mwingine akasema angalia laana hiyo, unaona. Mwingine akasema pengine kajiandikia tu kuchangamsha wambea kama nyie. Unafahamu. Akamjibu akamwambia hata kwa Zari alikuwa hivi, tulia, mchezo upo njiani, mambo ni mengi. Wanasema ila hata mimi nashangaa why andike hii caption tena, maisha ni yake. Hamisa anatamani kujichetua fulani sometimes, ila sema watu hawajamzoea hivi tu, yani ndio shida. Kwa ndo kitu ambacho kinaendelea mara tu baada ya Hamisa kuandika hiyo caption. Can you imagine? Wala si leo wala jana, ilikuwa ni siku mbili zilizopita, lakini mjadala bado unakuwa mzito, watu wakitafakari inakuwaje icon mkubwa kama huyu anaandika kitu kama hiki, kujisifia mambo kama haya, kwamba yeye ndiye mtu ambaye inabidi ablokiwe ili mahusiano ya wengine kuendelea ama yadumu. Means anajua kabisa yeye ni bingwa wa kuharibu mahusiano ya wenzie. Kwa ili familia ile isolve tatizo ni lazima yeye ablokiwe. Yes, lazima yeye ablokiwe ili mradi amani iwepo. Ni lazima yeye jina lake liache kusikika ndani ya ile familia ama ndani ya yule mtu ili mahusiano yao yaendelee. Unaelewa? Sasa sijui kwa kweli ulimuelewaje Hamisa Mobetto hapa, lakini ndio hivyo, ni kama amejaribu kututhibitishia kwamba yani yeye hiyo ndo tabia yake, kuwaumiza wanawake wenzie, kuumiza mahusiano ya wenzake. Anyway, drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.